Dr. Harriet James Mkanga, mkurugenzi Morobatiki Group Company Limited, kwa kifupi MOGIC. Morobatiki tunatengeneza batiki na mnyororo wa thamani wa zao la batiki. Morobatiki tulianza 2019 na ilipofika 2022 tarehe 12 mwezi wa 10 tuliitwa SIDO kukutana na wataalamu kutoka JICA. Na pale tulikutana na wataalamu wa biashara na nikakutana na mtaalamu anayeitwa Mr. Charles Makongo. Kuanzia pale tulianza safari ya yeye kuja kiwandani kwetu na kutukagua na kufanya diagnosis, business diagnosis ambayo aligundua mapungufu mengi sana kwenye kiwanda chetu. Tulitengeneza mpango kazi ambao tuliweza kuusimamia kwa mwaka mzima na sasa tumepata mafanikio mengi kuanzia pale. Mafanikio tuliyoyapata kwanza ni kiwanda cha kwanza kupata barcode ya batiki Tanzania. Lakini pia tumepata tunzo mbalimbali za kitaifa na za kimataifa. Tumekuwa ni overall winner kwenye bidhaa bora Afrika Mashariki pale Bujumbura 2023. Lakini pia kwa mafanikio tumeweza sasa kutoka kwenye kiwanda cha nyumbani na kuja kwenye kiwanda kikubwa. Uzalishaji umeongezeka, ajira zimeongezeka. Lakini pia tumeweza kutimiza yale matakwa ya serikali kwa maana ya compliance kupitia huu usaidizi tuliokuwa tunaupata kwa huyu mtaalamu wa biashara ambaye ni Mr. Charles Makongo. Kwa kweli hata bei zake ambazo ametupa katika kazi yetu ni bei ambazo mjasiriamali yoyote anaweza kuzikamilisha. Pia tumepata mafanikio mengi sana. Tumeweza kuanzisha programu ya Samia Suti ambayo kwa sasa tuko kwenye mchakato mkubwa wa kupata hatimiliki ya hii Samia Suti. Lakini pia mpango wetu mkubwa ni kuyafikia masoko makubwa ya kimataifa, haswa soko huru la Afrika. Na tayari tumeshaanza mafunzo ya namna gani tunaweza tukaingia kwenye soko huru la Afrika na kuuza bidhaa kimataifa. Lakini pia ni kwa namna gani sasa ambavyo huu usaidizi kutoka kwa huyu consultant umeweza kutusaidia. Tumeweza sasa kuonyesha kukua na kiwanda. Kwa sasa tuna kiwanda, na zamani tulikuwa tuna uzalishaji mdogo ndani ya nyumba yangu. Kwa hiyo sasa hivi tuna kiwanda. Ni kwa kiwango kikubwa sana sisi tumeweza kufaidika na huu mpango. Lakini kulingana na malengo yetu yalivyo makubwa sasa, tunahitaji bado huu usaidizi kwa ukubwa zaidi ili tuweze kuyafikia sasa masoko makubwa ya kimataifa. Na Morobatiki mpango wetu ni kuwa ni kiwanda kikubwa kinachozalisha batiki, lakini pia ni taasisi itakayotoa mafunzo ya vitendo kwa wanafunzi mbalimbali na kuingia mikataba na vyuo mbalimbali ili kutengeneza ajira za vijana wa Tanzania.